Yes, karibu sana. Hii hapa ni Soudy Brown Online. Hii hapa ni update kuhusiana na vurugu ama vita inayoendelea kule nchini Ukraine. Vikosi vya Ukraine vinapambana na majeshi ya Urusi nchini Ukraine, ikiwa siku ya tano tangu machafuko hayo yalipozuka. Zaidi ya Watanzania 150 ambao ni wanafunzi wapo hatarini baada ya vita kuanza siku 5 zilizopita. Taarifa kutoka kwa msemaji wa jumuiya ya wanafunzi wanaosoma Ukraine, Dr. Mohamed Heri, amesema mwanzo na sasa hali imekuwa mbaya baada ya vita kuzidi katika mji wa Sumy ambao una wanafunzi wengi kutoka Afrika na ndio Watanzania wengi wanaishi. Mambo yamekuwa magumu ikiwemo mabenki kufungwa, usafiri hakuna, chakula tabu, na vile vile amedai wao wapo mbali zaidi na nchi jirani kama Poland na Hungary. Dr. Heri ameongeza kuwa maisha kwa sasa yapo hatarini kwa sababu wanajeshi wa Russia wameanza kuteka watu, wanaharibu miundombinu kama barabara na madaraja. Ukraine ina wanafunzi wapatao au zaidi ya 15,000 kutoka Afrika. Wanafunzi ambao ni raia wa Morocco peke yake wapo 8,000. Wanafunzi kutoka nchini Nigeria wapo idadi yao ni 4,000. Misri ina wanafunzi 3,500 na Watanzania ni 150 ambao wote wamekwama nchini Ukraine baada ya machafuko kuanza. Kwa update nyingine usisahau kusubscribe YouTube channel Soudy Brown Online.